Ni wajibu kwa kila Muislamu kuwa na imani ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu katika dunia hii kwa makadirio. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba na makadirio yake. Hakitokei kitu katika dunia hii isipokuwa kwa mpangilio aliyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijalishi kile kitu kinapokufika wewe kitakuumiza, kikumwage machozi au kikupe furaha, pia furaha hiyo ipelekee wewe kukumwaga machozi, unalia kwa ile furaha ulionayo. Hiyo haijalishi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe utafurahia au hufurahii. Hivi ndivyo alivyokadiria yeye. Alam ta'lam, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, na wewe na mimi tufahamu, hivi wewe hujui anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yote yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini. Inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hayo yote yatokeayo ardhini na yanayotokea huko mbinguni, inna dhalika fi kitabin, yote yameandikwa katika ubao unaoitwa Al-Lawhul Mahfudh, kabla ya kuumbwa viumbe kwa muda wa miaka 50,000 Mwenyezi Mungu amekwisha andika kila kitu. Inna dhalika ala Allahi yasir. Anasema hilo jambo la kuyaandika yote hayo, kwamba anayajua yatakayokuja huko baadaye, nini na nini kitakuja kutokea, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi sana. Hadithi ya Mtume inasema kataballahu maqadira alkhalaiq, Mwenyezi Mungu ameandika makadirio ya viumbe wote. Kila mmoja akija hapa duniani ataishi kwa miaka mingapi, pumzi atakazovuta ngapi za kwenda ndani, ngapi za kuja chini. Huyu atakuja kuwa mfanyakazi maisha yake yote, atatumwa mpaka atakufa. Na huyu mwingine maisha yake yote toka kuzaliwa mpaka kupata ukubwa wake, ye analelewa katika heshima tu, ni mtoto wa kuheshimiwa mpaka anafikia katika eji ya utu uzima, ye ni mheshimiwa mpaka atakufa, ye ni mheshimiwa. Na huyu ataanza kwenye uheshimiwa, baadaye ataporomoka chini. Na huyu ataanza chini, atasota, baadaye atainuka juu. Hayo yote yamekushaandikwa. Yaani sisi hapa tunakuja tu kutimiza kile kilichoandikwa. Kama ambavyo mwanadamu anaangalia kwenye televisheni mchezo sinema fulani, huyu ni steering wa mchezo huu na huyu ndiye adui wa mchezo huu. Inakwenda ile story, kunatokezea vifo mule ndani, wengine wanalia, na huku tunaoangalia tunashtuka, tunapata huzuni kidogo, da, pale ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Halafu mwisho the end, mchezo umekwisha. Yule steering uliyemuona amekufa kwenye mchezo, kesho unapishana naye hapo, vipi hali, salama, alikufa kwenye ule mchezo. Yale unayoyaona yote yanatokezea pale kwenye televisheni, walikaa watu wakaandika yale, yakapangwa, tukifanya hivi itakuwa hivi, tukifanya hivi itakuwa hivi, italeta hisia fulani, kisha yakaletwa kwako uyaone. Basi wewe hapa ardhini ni hivyo, kila kitu kishaandikwa, ni umewekwa tu hapa kuja kukamilisha ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika. Kabla an yakhluqa as-samawati wal ard, Allah ameandika hayo mambo kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa muda wa miaka 50,000. Wa arshuhu ala almai, na wakati huo arshi yake ilikuwa Allah tabaraka wa taala juu ya maji. Idhan ni wajibu juu ya kila Muislamu kuweka imani hii juu ya makadirio.
Kwamba Allah tabaraka wa taala amekwisha kukadiria kila kitu kinachotokezea hapa kwenye ulimwengu. La kuamini hivi kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba kila kitu na matendo yetu amekwisha kuyakadiria kabla sisi hatujaja duniani. Hili jambo litamlazimishia kila mmoja kuyaamini yafuatayo na kuyatabikisha katika maisha yake. Mwenye kuamini makadirio anatakiwa aweke imani ya kwamba Allah amempa kiumbe khiari ya kuchagua alipendalo. Kitu cha kwanza muhimu sana. Ulimwengu umefeli, watu wakatolewa katika Uislamu walipokwenda kusoma katika mayuniversity yaliyofeli kwenye masala haya. Vijana wanaotegemewa, nendeni wapi mkasomee udaktari, ndoneni wapi mkasomee hivi, akirudi kafiri wa kutupwa, hana imani kabisa ya Kiislamu. Kule kaambiwa mambo kule, kaambiwa mambo kule. Inakuwaje? Mwenyezi Mungu kashaumba kila kitu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapendelea basi, huyu kamleta hapa duniani maskini, huyu kamleta hivi, huyu kamleta hivi, mambo hivyo. Huyu kamfanya awe mgonjwa mlemavu, huyu kamfanya awe hivi. Wakaharibiwa watu itikadi zao na hakadha. Huyu kamkadiria awe mlevi, huyu kamkadiria awe mzinifu, na mwingine naye hufanya uzinifu kisha akiambiwa anasema Mungu kishaniandikia mie. Zikaharibika itikadi za watu na mambo ya watu yakaharibika. Sasa kuna mambo muhimu ya kuyafahamu Muislamu kwenye la kuamini kadari na makadirio. Kuna lawazim. La kwanza kabisa ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadari amezifanya kuwa ni kitu cha siri, hawezi kujua yoyote makadirio yaliyokadiriwa juu yake. Mimi sijui Mungu amenikadiria nini baada ya dakika 5 hapa mbele nikishuka, na wewe hujui vile vile umekadiriwa nini kinachotokezea hapo mbele. Hii itakusaidia nini wewe? Hii itakusaidia wewe pale unapotaka kulifanya jambo, usitoe hoja ya kwamba Mungu kaniandikia hivi. Utasema na nafsi yako sana wewe. Mwenye akili anaanza kutafakari, kama mimi nimeandikiwa niwe mwema, niwe shekhe, mimi nisome mpaka niwe shekhe, lakini kwa ushetani wangu mimi ndo sitaki kuwa. Lazima akae kitako atafakari, isije ikawa mimi nimeandikiwa zuri kwa kule kuwa mimi mwenyewe ni shetani, kwa sababu tutataja katika lawazim za pili ni Mwenyezi Mungu amempa khiari mwanadamu, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Lawazim ya pili na lazim ya tatu. Kila mwanadamu Mungu kampa khiari, kisha katuwekea siri tusiyaone yaliyomo kwenye vitabu vyetu, ili uwe unajitathmini. Pengine mimi nimeandikiwa nkaswali hivyo, mie mwenyewe ndo sitaki kwenda kuswali kwa sababu hili ni jambo la hiari. Mbona kwenye dunia kila mmoja katika sisi ana yakini ya kwamba kama sijafanya kazi sili? Mbona hasemi mtu mimi naketi pale nasubiri kadari ya Mungu iniangukie, nipigiwe simu na rais kwamba leo umeteuliwa kuwa wewe waziri, mawe ya guju. Yaani kwamba umekaa tu, uko wapi? Basi hapa kuna tenda imetokezea hapa, njoo urushe ndege kidogo wapeleke watu Ethiopia, tutakupa kitita cha elfu fulani. Mbona kwenye dunia haiwi hivyo? Ni atoke akasome na anachagua, nikisoma nchi fulani udaktari, nikirudi Kenya mimi saluti tu. Nikisoma nchi fulani mimi kozi ya ujasusi, nikirudi Kenya mimi saluti tu. Mbona kwenye dunia anachagua mwanadamu? Na hata kazi za mitaani mwanadamu anachagua. Kazi gani hiyo bwana? Kwa siku itaniletea shilingi 2000 mimi. Kazi gani hii kwa siku inaniletea shilingi 800 mimi? Wacha niingie kwenye kazi fulani, kwa siku nitapata shilingi 5000. Mbona unachagua kwenye dunia, huketi ukasema Mungu kankadiria Mie kila siku kupata 100 tu, haina shida, mimi nishakadiriwa kupata 100, mbona una fight? Basi kwenye mambo yote ya kheri na ya shari, ya pepo na ya moto, Mwenyezi Mungu amempa kiumbe khiari. Ana khiari yake ya kuchukua shilingi 50 au 100 iliyomo mfukoni mwake kununua long life akanywa, au kununua mirungi akatafuna. Ni hiari yake, anaitoa anaipeleka kwenye mrungi, kaamua mwenyewe. Lau pale pale akiamua, au usinipe tena mrungi, nipe long life ninyo nipate nitengeneze vitamin C kidogo, anaweza kusema hivyo, hakuna aliyemlazimisha. Kwa hivyo kwenye jambo la makadirio Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabila, hakika sisi mwanadamu tumemuongoza njia, imma shakiran wa imma kafura. Imma mwenyewe aamue kushukuru, bwana sasa hivi natia udhu naenda zangu msikitini, hiyo ni hiari yake, havutwi na mtu akaambiwa kaa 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 usiende. Wa imma kafura, na imma achague mwenyewe kukufuru. Lakini kwenye hilo pia vile vile ndiyo mwanadamu aelewe kwamba hakuna lolote litakalokuwa illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ni kweli mwanadamu anaweza kutaka, anaweza kufanya, anaweza kuendea juhudi, lakini inawezekana ikawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hataki iwe hiyo. Kwa hivyo juhudi zake akawa anazifanya, anakwenda huku anakwenda kule, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, sikupi hiki unachokitaka wewe, kwa sababu pengine nikikupa, Allah ilmu yake shatangulia, ukipata hicho wewe ndo njia yako ya kuharibikiwa. Kuna watu Mwenyezi Mungu hawapi watoto, kuna watu Mwenyezi Mungu hawafungulii milango ya riziki kwa wingi, wanahangaika sana, hawafungulii. Ilmu ya Allah imetangulia, huyu akipewa akifunguliwa ndio mlango wake wa kwenda motoni. Huyu jeuri, kiburi, nyanyasa watu, atamzini mke wa mtu, na anasema sasa mimi nikimtaka yoyote nampata, hata mke wa mtu. Ndio maana Mungu hakupi kwa usalama wako, wakati mwingine upewi. Wahakadha wahakadha wahakadha, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Idha, ngazi tatu muhimu katika kuamini makadirio. Kwanza ni kuamini kwamba hamna anayejua amekadiriwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala, sote hatujui. Na ukimkuta mtu anafanya maovu kisha akatoa hoja kwamba Mungu kashakadiria kila kitu, muulize swali, wewe umeona wapi kwamba umeandikiwa uwe mlevi? Na mimi nataka nikachungulie nijione nimeandikiwa vipi. Wewe ndio ushajijua kwamba umeandikiwa uwe mlevi, ndio maana unalewa. Na mimi nataka kujua, nde nikaangalie. Ataingia huku, atatokea huku, ana hivi. Sasa ulevi umeamua mwenyewe, kwa sababu hujui wewe, pengine umeandikiwa uwe shekhe wewe, ushetani wako mwenyewe hutaki, ndio ukajipeleka kwenye ulevi kwa sababu hujui. Kwa hiyo hapo ni bidii ya kujitahidi kutafuta njia ya wema, haikadiriwi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuamini kwamba kila binadamu ana khiari, hajalazimishwa mtu katika kufanya mambo kama tulivyotangulia kutaja. Jambo la tatu ni kuamini hata hizo khiari tulizonazo na mambo tunayoendea mbio kutaka kuyafanya hayawi isipokuwa Allah tabaraka wa taala atie idhni, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hii itakusaidia nini? Itakusaidia usiwe na kiburi kwenye kutafuta, na uwe na juhudi kwenye kutafuta na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapoona mimi mambo yangu yashanifungukia, umnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, kumwambia hili nisingelipata isipokuwa kwa nguvu zako wewe. Kuna watu huko nyuma walitangulia wakafanya kiburi, wakasema haya tulionayo ni kwa sababu ya elimu tulizonazo. Allah tabaraka wa taala akawadidimiza kwenye ardhi. Mpaka hivi tunavyozungumza kumbukumbu zao ziko, wao ni watu ambao wamedidimizwa katika ardhi, kina Qarun na wengineo. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza al mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam.
Amma ba'd. Ndugu zangu, na kuhusieni tena kumcha Allah kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Hakika mafanikio yote hapa duniani na huko tunakokwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala yapo kwenye kumcha Mungu. Mwenye kuamini qadari kisawasawa anatakiwa ajichunge katika level mbili mbaya. Level ya wale wanaopitiliza kuvuka mipaka, kwamba wao kila kitu Mungu kishakadiria. Kwa hivyo hapa hapa nilipo hapa, madhali Mungu kanikadiria, itanifika hapa hapa ile kadari yangu nilokadiriwa. Hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Na kundi la pili ni kundi la wale watu ambao hawaamini makadirio. Wao wanaamini kwenye juhudi zao. Wanaamini kwamba ukifanya juhudi, hakuna kwamba Mungu kakadiria hajakadiria utapata. Haya makundi mawili ni makundi mabaya sana. Kundi la tatu, kundi la kati na kati, ndilo kundi ambalo mimi na wewe tunatakiwa kuwa. Ni kundi linaloamini kwamba Mungu amekadiria mambo na akatupa khiari sisi kuyaendea mambo, kisha tumtegemee yeye ayatimize yale mambo. Siku moja inasimuliwa al-Imamu Shafi'i rahimahullah na mwalimu wake al-Imamu Malik walikuwa wakizungumza kwenye hii masala. Mwalimu amwambie mwanafunzi wake ya kwamba qadari aliyokukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakufika pahala popote ambapo Allah Tabaraka wa Ta'ala ametaka ikufike. Imam Shafi anamwambia ni sawa, lakini kila kitu kinataka sababu. Kweli Mungu amekadiria, lakini ufanye sababu. Ukifanya sababu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea kile kitu. Sawa sawa. Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala atoke pale pahala ende nje. Akifika nje akapitisha katika akili yake, nifanye jambo gani mimi ili nimkinaishe mwalimu wangu ya kwamba kuna ulazima wa kufanya sababu ili Allah tabaraka wa taala akuletee kile ambacho amekukadiria. Maana mwalimu anamwambia Allah tabaraka wa taala akikukadiria yuwaweza kukuletea kwa njia ambayo hukuitarajia. Yawezekana ikawa wewe wafanya jidii kwenye jambo fulani, Mungu akakufungulia mlango mwingine. Shafi'i akakutana na mtu njiani katika wafanyabiashara, akamuomba amsaidie kazi ya kumbebea mizigo kwa ajili ya kupata ujira wa tende. Akafanya kazi, akapata mzigo wa tende. Alipopata mzigo wa tende, akauchukua akaenda nao kwa mwalimu wake. Akamwambia, ustadhi, nimekuletea tende hizi, kula. Ustadhi kachukua tende kala, bismillahir rahmanir rahim. Akamwambia, ustadhi, unajua nimeipata vipi hii tende? Umeipataje? Amwambia, hii ndo ile nilikwambia kadari zipo, lakini lazima ufanye sababu. Mie ningelikaa tu hapa msikitini kusoma nisingezipata hizi tende, lakini nilitoka nimeenda nje nimefanya kazi ndo nimepata hii tende, nimekuletea wewe. Akamwambia hivyo hivyo. Akamwambia, sasa si umeona wewe umekwenda kufanya kazi umepata riziki, mi Mungu kaniletea riziki hapa nilipo kwa kufanya sababu ya kuketi hapa kusomesha watu. Mungu kaniletea riziki kupitia wewe ambaye umekwenda huko kutafuta hilo ulilotafutafuta. Hapa tunapata mafunzo gani? Tunapata mafunzo ya kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria mwalimu atakula tende leo, hata kama hakufanya juhudi ya kutafuta tende, Juhudi zake ni kumtegemea Mungu. Ya Rabbi, nimekaa hapa nafanya kazi ya kusomesha, ni ruzuku. Na Mungu kashaandika itakuja tende. Ataileta nani? Ataileta huyu mwingine ambaye yeye atakwenda kufanya kazi ambayo ni sababu apate tende, ailete hapa iliwe. Sasa imani ya Muislamu yatakiwa kuwa hivi. Haimaanishi kwa juhudi uifanyayo ndiyo Mungu akuruzuku kwenye lile. Wama tashauna illa an yasha Allah. Haliwi lile mlitakalo nyinyi mpaka alitake Mungu. Yawezekana wewe walazimisha kwenye hili, Mungu anakukusudia kwenye jengine. Kwa hivyo imani ya Muislamu asikae kitako bila ya kufanya sababu yoyote, akisema kwamba Mungu ataleta. Mambo haiendi hivyo. Ni lazima atoke ende akafanye sababu. Na wakati anafanya sababu asiamini kwamba ni lazima nitoboe kwenye sababu hii, illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hilo ni faida ya kwanza kwenye kuamini qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, hii qadar imfanye Muislamu, imsaidie Muislamu kuwa ni mwingi wa kushukuru pale anapopata zuri na mwingi wa kufanya subra pale anapopatwa na la balaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Halijatokea lolote la msiba kwenye ardhi wala kwenye nafsi zenu isipokuwa jambo hilo lipo kwenye kitabu kabla ya kulileta hapa duniani kutokea wewe kuliona, hilo lipo, lilikuwa linasubiriwa tu wakati wake utokee. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, ili msihuzunike sana kwa kile mlichokikosa na msifurahi kupindukia mipaka kwa kile mlichokipata alichokupeni Mungu. Usijivune kwa ulichokipata, hukukipata kwa nguvu zako, ulitakiwa ufanye sababu tu, na bila sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakadiria mwanadamu afanikiwe bila sababu. Hakuna, hajakadiria hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk, ihris ala ma yanfa'uk, fanya bidii, fanya pupa kwenye jambo ambalo litakunufaisha. Wasta'in billah, na umtake Mwenyezi Mungu msaada. Ushaona hili ni jambo insha Allah litaniletea manufaa, lifanyie juhudi, liimarishe kwa kila aina ya uimarishaji, kisha mtegemee Mungu, kwa sababu sio nguvu zako ndo zitafungua lile jambo. Wala ta'jaz, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wala usiwe mzembe mwenye kushindwa shindwa ovyo ovyo, kukata tamaa njiani. Usikate tamaa madhali bado upo katika ardhi, usikate tamaa, jipe moyo kwamba iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua. La ta'jaz. Wa in asabaka shay'un, na kama likikufika jambo, fala taqul, usiseme law anni fa'altu kadha wa kadha, usiseme yani pale laiti ningelifanya hivi na hivi lisingelinkuta hivi. Hata ungefanya nini lingekukuta hivyo hivyo. Likikufika jambo usiseme lau ningelifanya jambo fulani isingekuwa hivi. Watu wanalaumiana sana hivi, uzembe wako wewe, lau ingekuwa hivi isingekuwa hivi. Hapana, Mtume anasema walakin qul, lakini sema qaddara Allahu wa ma shaa fa'ala, Allah amekadiria na chochote kile akitakacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala hukifanya na kikatokezea. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'malu, fanyeni kazi, fanyeni sababu mbalimbali, fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja amewepesishwa na Allah kwa lile aliloumbiwa. Jitahidi tu katika njia za halali kwenda huku na huku. Sasa mwanadamu anatakiwa kuamini kwake kwenye makadirio kumpelekee na Na kumletea natija ya kuondosha husda kwenye moyo wake. Anaishi na watu, anafanya kazi na watu, nimeanza naye huyu kazi, lakini fulani nimeanza naye kazi kashafanikiwa, fulani nimeanza naye kafanikiwa, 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 mimi niko hapa hapa tu, fulani kaja kanikuta kwenye kazi hii kashafanikiwa. Ndio Mungu amekadiria vile, si kwamba wewe ni mzembe na kwamba wale ni mahodari sana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndo tumegawanya baina yao maisha ya dunia. Hilo liko katika kila nyanja, si kwa nguvu za mtu eti kwamba mimi nimeoa mwanzo kabla ya huyu, mie mpaka leo sina watoto. Haiendi hivyo. Mimi nina wake wengi kuliko yule, lakini yeye ana watoto wengi kuliko mimi. Haiendi hivyo. Pengine Allah tabaraka wa taala amekadiria we kwa maisha yako yote utaoa, utafanya nini, mke wako ni mzima na wewe ni mzima, lakini nyinyi wewe utopata mtoto. Ishaandikwa hivyo, lakini ndo hukuambiwa basi oa, fanya bidii, nenda hospitalini, hizo zote sababu zifanye, lakini imani yako iseme wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hai kama Mwenyezi Mungu hajataka, na pengine ndo kheri yangu. Wangapi wangapi humu mtu amepewa watoto lakini toto lake nshoga, wal iyadhu billah. Hivi unadhani ana raha kila akimuona mwanawe shoga? Na kwenye mitandao huko maarufu mwanawe shoga. Sasa yule na wewe, nani anastahiki kulia? Wewe hujapewa mtoto, alhamdulillah, unalia kivyako, na yeye kapewa mtoto, alhamdulillah, lakini tizama vile anavolia kivyake. Nani ana maumivu makali hapo? Kadhalika mwingine kapewa mtoto jimalaya maarufu linajulikana, mvuta unga maarufu anajulikana, mwizi, kibaka, jambazi maarufu ana. Pengine ungelipewa mtoto angelikuua mapema, mwanao mwenyewe angelikuua mapema. Allah akasema sikupi mtoto ili ufanye kazi kwa bidii, huna jambo linalokushughulisha, pata kipato kingi kwa bidii. Pengine ungelipata mtoto halafu akawa na maradhi, kipato chako chote kinamalizikia kwenye kumtibu yule, na still unaendelea kuomba, unakonda, unapata tabu, kisha unakufa wewe mwanzo kabla ya kufa mtoto wako mgonjwa. Hayo yapo na Mwenyezi Mungu huyafanya kwa baadhi ya watu. Hivyo la kuamini makadirio likufanye wewe kuondoa hasadi kwenye moyo wako, kwamba hiki nilichopata mimi kidogo ndo nimekadiriwa hivi, na alichokipata yule kingi ndo kakadiriwa vile, si kwa ujanja wa mtu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumegawanya baina yao maisha ya kidunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tumenyanyua baadhi yao kwa baadhi ya wengine kwa daraja nyingi. Kuna watu Mwenyezi Mungu ameamua huyu umpite awe nacho kama vile wewe huna. Ameamua hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hiyo yote kwa wanadamu ni mitihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Wote hao unaona Mwenyezi Mungu ameweka katika mtihani tu. Yule aliyapewa atashukuru na kutumia kile alichopewa katika kumridhisha Allah, katika kuwasaidia wajane, katika kuwasaidia mayatima, katika kuwasaidia wanafunzi wenye kusoma dini, katika kuwasangania mashehe ambao hawajiwezi. Atatumia hivyo au atakufuru. Na huyu naye amenyimwa, Mwenyezi Mungu anamtizama tu, atasubiri na kuendelea kuninyenyekea mimi, au atashindwa kufanya subra akatafute njia ya wepesi ya kutatua matatizo yake kwa washirikina na waganga na hivi na hivi, kwa sababu subra imekosekana. Sasa yeye anataka mambo yafunguke kwa wepesi, ende kwa mganga huyu, ende kwa mganga huyu, anakwenda kujaribia itikadi yake, haliwi lile ambalo Mwenyezi Mungu hajataka. Na akiona mtu amefanikiwa kwa kwenda kwa mganga halafu akafanikiwa, basi itikadi yetu tunamwambia hicho kilichokupata cha mafanikio kilikuwa kishaandikwa kikupate kwenye tarehe hiyo, wewe uliharakisha sababu.
Ukatumia njia ya haramu kuharakisha sababu, hata ungelisubiri ukatumia njia zile zile za halali, hili jambo lingekufungukia na ungenyookewa na mambo yako siku ile ile. Ulichagua mwenyewe kwenda kwenye haramu. Tahamaki sasa hivi shetani amekuonyesha kwamba ile haramu ndio iliokufungulia mambo yako. Hadha. Na mwisho wa yote, jambo la kuamini makadirio linatakiwa likufanye wewe Muislamu usiwe ni mtu mwenye kuvunjika moyo, hata kama mafanikio yanachelewa. Hata kama mafanikio yanachelewa, usivunjike moyo. Fanya ukiwa unaamini kwamba Allah tabaraka wa taala atafungua, na Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwaonea huruma wale wenye kujitahidi. Mwenyezi Mungu anasema, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sema ewe Muhammad, halitufiki lolote isipokuwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala ameliandika. Kuwa na nguvu na imani yako kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniandikia mafanikio, iko siku nitafanikiwa. Pambana. Sema labda bado, pambana. Sema labda bado, pambana. Usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Anasema Allah katika Qur'ani, innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Hakika hawakati tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri wenye tabia ya kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekutoa huko alikokutoa katika matumbo ya mamako akakuleta duniani, sasa hivi unajitambua, una akili. Hivi wewe unazipima nguvu za huyo aliyekutoa kwenye manii? Sasa hivi ni mtu una akili, unapanga na kupangua. Vipi unavunjika moyo katika kuzitegemea rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar birahmatika ya arhamar rahimin. Ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.